Tunatazama al-isharatu al-asabiyya, kwa maana umeme unaopatikana katika neva zinazotumwa kupitia katika mishipa ya fahamu, ya kwamba maadini ya calcium yanatembea katika sehemu zote ambazo bila shaka zinafungamana na sistimu nzima ya mishipa ya fahamu, lakini kadhalika na zile neurons ndizo zinafanya utaratibu uliokuwa bora katika mwili wa mwanadamu kupeleka taarifa katika ubongo wa mwanadamu, lakini na kurejesha amri katika sehemu ya viungo vya huyu mwanadamu, ya kwamba maadini ya calcium yanao mzunguko katika baadhi ya viungo kusinyaa, watamaddud na kutanuka. Hata ukishika hivi mishipa yako ya fahamu utaona kama inapumua hivi. Maadini ya calcium yana kazi bora ya kufanya nerves au mishipa ya fahamu iwe na inkimashu wa tamaddud. Vile vile maadini haya ya calcium, miongoni mwa kazi muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, yana kazi ya msingi kabisa inayopelekea katika mwili wa mwanadamu kuzalisha baadhi ya homoni za aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika maadini ya calcium yanahusika sana katika kutengeneza neurons, zinakuwa ndio kama kauli taarifa. Lakini zina hayati miongoni mwa kazi zake zinafanya kazi ya kuzalisha ion ya calcium. Maana yake tunazungumzia Ca2+. Wataalamu wa ilmu ya chemistry wanaelewa vizuri tukizungumza lugha hiyo. Na hivyo haya tunayoyasema hapa lazima ujue yanafanyika katika mwili wangu, yanafanyika katika mwili wako pia. Ukiyajua haya utasema subhanak ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Diwan Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lqurani, ndicho kitabu tunachosoma. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atakayekitaka kitabu hiki kinapatikana hapa darasani kwetu. Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu katika fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Na leo tutakwenda kutazama al-isharatu al-asabiyya, kwa maana mifumo ya umeme na taarifa mbalimbali ambazo zinazobebwa katika nerves au mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya kuyasoma haya ni kumjua vema Allah subhanahu wa ta'ala, annahu khaliqu kulli shay'in, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji aliyeumba kila kitu na kila kitu kimekaa katika utaratibu wake. Leo tunatazama al-isharatu al-asabiyya, kwa maana umeme unaopatikana katika nerves au taarifa zinazotumwa kupitia katika mishipa ya fahamu ili mambo yaweze kwenda sawasawa. Hapa utamjua Allah subhanahu wa ta'ala na uumbaji wake. Tunasema yalabu lkalsiumu ad-dura arraisiya fi kafat ma yataallaqu biljihazi alasabi wa isharati alkhalaya. Kimaarifa tunasema yalabu lkalsium, ya kwamba maadini ya calcium yanatembea na yanacheza katika kona muhimu, tena adura raisia, ikiwa ni sehemu au mzunguko mkuu kabisa wa maadini ya calcium. Unachezea wapi? Unazungukia wapi? Fi kafatin ma yataallaqu biljihazi alasabi, katika sehemu zote ambazo bila shaka zinafungamana na sistimu nzima ya mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maadini ya calcium yanacheza na yanazunguka katika sehemu zote ambazo zinazoambatana na sistimu nzima ya mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa isharati alkhalaya, Lakini kadhalika na zile neurons ambazo ndizo zinafanya utaratibu uliokuwa bora katika mwili wa mwanadamu kupeleka taarifa katika ubongo wa mwanadamu, lakini na kurejesha amri katika sehemu ya viungo vya huyu mwanadamu. Hapa kuna isharatul khalaya, kwa maana zile neurons ambazo zinazofanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Calcium inahusika kwa kiwango kikubwa ili kazi za mwili ziende vizuri. Allah ameniwekea mimi pamoja nawe maadini ya calcium ili miili yetu ifanye utendaji uliokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, kufanyika kwa haya, fadlan an anna alcalcium lahu durun hamun fi amaliyati linkimashi wa tamaddudi allati tahduthu fi lawiyati damawiya. Kimaarifa tunasema ya kwamba maadini ya calcium lahu durun hamun, yanao mzunguko ulio muhimu sana sana fi amaliyati linkimash, katika ile kazi zinazotakiwa katika baadhi ya viungo kusinyaa, watamaddud, na kutanuka katika hali za aina kadhaa. Yaani hata ukishika hivi mishipa yako ya fahamu utaona kama inapumua hivi, kama vile inatanuka na kusinyaa. Yani katika hali ya namna hiyo maadini ya calcium yana kazi bora ya kufanya nerves au mishipa ya fahamu iwe na inkimashu wa tamaddud, kwa maana kutanuka na kusinyaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allati tahduth, matukio haya ya kutanuka na kusinyaa hupatikana fil awiyati damawiya, katika mishipa ya damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mwanadamu katika mwili wake kuna maadini ya calcium. Moja katika kazi za msingi ni kufanya al-inkimashu watamaddudu, kwa maana kutanuka na kusinyaa kwa ile mishipa, ili mwili uweze kusurvive vizuri na wewe uhai uweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi lau kama utayajua haya, wallahi satara Allaha amama ainaik, utamuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mbele ya macho yako. Na ndio maana aya tano za mwanzo zinamshukia Bwana Mtume Muhammad zilikuwa zinatangaza uumbaji na watu waanze kutafiti uumbaji wa Mwenyezi Mungu, automatically watamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemshushia aya tano za mwanzo Bwana Mtume zinazosema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqi iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya tano za mwanzo zinamshukia Bwana Mtume, anaambiwa iqra, soma. Tena soma bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba. Hakuambiwa iqra bismi rabbika alladhi la ilaha illa huwa, hakuambiwa hivyo, kwa maana soma kwa jina la yule ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Aya za mwanzo hazikumshukia Bwana Mtume katika hilo, bali zimeanza kutangaza uumbaji. Nini maana yake? Maana yake ni watu waweke mstari kisha waanze kutafiti wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, bila shaka watamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Wakadhalik, vile vile maadini haya ya calcium miongoni mwa kazi muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, amaliyatu intajil hormonat, yana kazi ya msingi kabisa Inayopelekea katika mwili wa mwanadamu kuzalisha baadhi ya homoni za aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, katika mwili wa mwanamume kuna aina ya homoni inaitwa testosterone. Ili mwanaume awe mwanamume, ili mwanamume aote ndevu, lazima awe na homoni ya testosterone. Ili mwanamume aweze kuwa imara na awe na mke na aweze kusababisha ujauzito, lazima awe na homoni inaitwa testosterone. Lakini mwanamume ili sauti iwe nene, lazima awe na homoni inaitwa testosterone. Lakini mwanamume ili awe shujaa, kwa maana awe ni mtu ambaye si mwoga, lazima mwili utengeneze homoni ya testosterone. Lakini kadhalika mwanamume ili asiote matiti, lazima mwili uwe na homoni ya testosterone kwa kiwango cha kutosha. Sasa homoni hizi kadhalika zinakwenda sambamba na uwepo wa madini ya calcium, yanafanya kazi yakiungana na vitu vingine kuhakikisha panazaliwa homoni za aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Lakini kwa mwanamke kuna homoni inaitwa al-ostrogena. Al-ostrogena ndio homoni inamfanya mwanamke mwili wake uwe laini. Al-ostrogena ndio homoni inamfanya mwanamke kizazi chake kikue. Lakini al-ostrogena ndio homoni inamfanya mwanamke mayai yapevuke. Al-ostrogena ndio inamfanya mwanamke awe na matiti. Al-ostrogena ndio inamfanya mwanamke akose ndevu na mfano wa hayo. Hizi ni katika homoni ambazo lazima ndani yake kalsiamu itumike ili homoni hizi ziweze kuzaliwa katika mwili wa mwanadamu. Walahu dorun hamun fil khalaya aladhaliya, lakini kadhalika maadini ya calcium haya yana nafasi bora sana fi khalaya aladhaliya, katika kila kiungo chenye sifa ya kuwa msuli, basi lazima maadini ya calcium yanahusika. Ukiona kuna kiungo kinaweza kikatanuka na kusinyaa, basi jua hapo calcium inahusika kwa kiwango cha kutosha kabisa, kama moyo unavyotanuka na kusinyaa, mapafu yanavyotanuka na kusinyaa, sehemu za mwanamume zinapotanuka na kusinyaa, sehemu za kike basi lazima maadini ya calcium yahusike, kwa sababu hizi zote ni katika vitu vinavyoitwa alkhalaya aladhalia. Khalaya aladhalia ni viungo ambavyo vyenye dalili au vyenye vinavyoitwa misuli, yani ndio inaweza kutanuka na kusinyaa au kuvimba na kusinyaa katika mazingira kama haya. Wakadhalika fi nihayat alasabia, lakini kadhalika maadini ya calcium yanahusika sana katika kutengeneza neurons. Tukizungumza neurons, maana yake hizi zinakuwa ndio kama kauli taarifa, yaani hata hapo ulipo, kama utakwenda sehemu kuna moto mathalan, mguu wako ukawa umekanyaga sehemu karibu na moto, ngozi itapata hisia ya joto. Sasa ile hisia ya joto, zile neurons zinafanya haraka sana, zinakuwa hizo ni kama yani ni kama chembe chembe zinatema kemikali, zile kemikali zinatengeneza kama waya wa umeme, yani zinaungana kwa haraka sana, zinapeleka taarifa katika ubongo ya kwamba hapa nasikia joto si la kawaida, labda kuna moto. Ubongo nao unatoa amri kwa kichwa na katika misuli ya shingo, hebu inama uangalie hapo kuna nini. Ndio nainama, unaangalia, unaona kuna moto upo karibu, unatoa mguu wako kwa sababu ya kuepusha hatari na mfano wa hayo. Lazima haya maadini ya calcium yahusike ili zile alusbunat au annahayat ziweze kufanya kazi iliyokuwa sawasawa, na hivyo kuleta taarifa iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii allati taamalu ala intaji ayonati alcalcium, lakini hizi nahayati miongoni mwa kazi zake zina uwezo mzuri, zinafanya kazi ya kuzalisha ion ya calcium. Tukisema ion maana yake tunazungumzia Ca2+. Kwa watu wa ilmu alkimia, wataalamu wa ilmu ya chemist wanaelewa vizuri tukizungumza lugha hiyo, na mambo yanakwenda katika ufasaha wa hali ya namna yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo haya Tunayoyasema hapa lazima ujue yanafanyika katika mwili wangu, yanafanyika katika mwili wako pia, na hakuna yoyote aliyoyafanya haya isipokuwa ni yule aliyetangaza uumbaji mwanzo, wakati anamshushia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama aya tano zilizojaa ilmu ya fizia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ukiyajua haya utasema subhanak ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Mola wangu, haukuyaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa batil au kwa mchezo au kwa upuuzi. La, Mola wangu tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Hapa ndipo utapata kuijua tauhidi ya kweli, na tauhidi ya kweli sio kusema sema tu arububia, alilahia, alasma wa sifat. Hayo ni mambo ya kutungatunga tu. Tauhidi ya kweli inapatikana katika aya tano za mwanzo zilizomshukia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, ambayo inahitaji katika aya hizo watu wafanye utafiti wa viumbe wa Allah, automatically watauona ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, na mwisho kabisa niseme ya Rabbi atujalie kila la khair. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Diwan Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lqurani, ndicho kitabu tunachosoma. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atakayekitaka kitabu hiki kinapatikana hapa darasani kwetu, ambapo hapa katika tawi letu linalopatikana hapa Mbagala Kiziwiani, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.